Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kuanzia Disemba mosi mwaka huu hadi tarehe 23 Disemba mwaka 2022 imeweza kufanya misako ya nguvu na yenye tija katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya na kupata mafanikio makubwa ikiwemo kuwakamata watuhumiwa wapatao 45 kwa makosa ya kupatikana nyara za serikali, kupatikana silaha bila kibali, kupatikana bangi, kupatikana na bidhaa ambazo zimepigwa marufuku kuingizwa nchini na makosa mengine mbalimbali ya kijinai. Nikianza na tukio hili la kupatikana na nyara za serikali, ni kwamba kufuatia misako ambayo tumeifanya kipindi hiki cha mwezi wa 12, ni kwamba tuliona kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo misako iliweza kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wote ambao wanakiuka taratibu na sheria za nchi tunawatia mbaroni. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Elias Laurent Kayuti. Huyu ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Makongorosi. Huyu alikamatwa akiwa na vipande vitano vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilo 18.5 ambavyo baada ya kupima na kupata thamani kutoka kwa wathamini wa idara ya wanyamapori tulipata kwamba vina thamani ya shilingi milioni 34,950. Na huyu alikutwa akiwa amevificha kwenye begi jeusi akiwa tayari akijiandaa kwa ajili ya kwenda kuuza ambako alikuwa anafahamu kwamba anahitajika. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa katika mahojiano imeonekana kwamba ni mwindaji haramu na anategemea kufikishwa mahakamani, lakini tayari taratibu za kumfikisha mahakamani zimekwisha fanyika na amefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa James Mhanusi, na shauri lake ni namba 18 la mwaka 2022. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wawili. Wa kwanza ni Lusekelo Mbembera, huyu ana umri wa miaka 45, ni mkazi wa Kiwanja hapa wilaya ya Chunya, na wa pili ni Charles Daudi, huyu ana umri wa miaka 34, ni dereva wa bodaboda naye ni mkazi wa Tembela mkoa wa Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na vipodozi ambavyo ni vipodozi aina mbalimbali vyenye viambata vya sumu na ambavyo vimepigwa marufuku kuingizwa nchini. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 11 kamili alfajiri, hawa wakiwa katika kitongoji cha Chalangwa, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya, na walikutwa wakiwa na bidhaa hizo wakiwa wameziandaa kwa ajili ya kuziingiza sokoni ili ziweze kutumika sasa na watumiaji wengine wa hizi bidhaa ambazo ni vipodozi. Lakini pia kuna tukio lingine ambalo jeshi la polisi limeweza kufanikiwa ni kukamata kwa watu wawili ambao ni Haji Saidi mkazi wa Ihanga na Fikiri Batoni mwenye umri wa miaka 19, huyu naye ni mkazi wa Igawa wilaya ya Mbarali. Hawa walikamatwa kwa tuhuma za kupatikana na mali ya wizi ambayo ni pikipiki 4. Kama nilivyosema katika msako tumekamata pikipiki nyingi na tunafanya uchunguzi, na wao wamekutwa na pikipiki 4 wakiwa wameziweka kwenye makazi yao. Watuhumiwa walikamatwa Disemba tarehe 20 mwaka 2022 majira ya saa 2 za usiku kwa maeneo ya mji mdogo wa Rujewa Mbarali. Walikutwa wakiwa na pikipiki hizi 4 aina ya King Lion na moja aina ya TVS na nyingine ilikuwa ni Honlong, zote hizi zikiwa hazina plate number. Na ni kwa nini walifanya hivyo? Ni kwamba tayari walikuwa washaficha ile identity kwa ajili ya kuweza kuziwekea plate number zingine ili waweze kuuza kwa watu wengine.